Mwingine walikuwa anaingia hapa akapata msalaba umelala hivi. Ndo akasongea kufika hapa ndo anapata kaburi liko hivi. Sasa ndo akaja nyumbani akaja kusema ndo tukakuja kuangalia.
Kulala kwa hii kaburi ikiwa vile imefunikwa, hii si tatizo.
Si vibaya, si tatizo.
Maswali yanakuja pale hata kama labda hii imelala ama iko straight. Lakini sasa vile ilivyo.
Okay.
Kwa hivyo inamaanisha kuna kitu kiliendelea ndio ukawa hivi. Aidha ni mbwa alikuja akacheza ama ni mtu alikuja akapanda hapa. Lazima kuna kitu fulani kilichofanyika ndio iwe vile.
Tunaona kama chini kuna kitu kilifanyika, kukawa na kukawa na nani na Kama ndani kukawa pengine kuna nafasi ambayo haina mchanga.
Maana hapa juu kukawa na ubonde Hili sasa.
Kwa hiyo
ndio ukazama.
Mimi nilikuwa hapa siku ya mazishi, hata nafikiri mimi ndo nilikuwa nikionyesha watu wa nani, hapata picha za hii kaburi mimi niko nazo. Unaona? Tulizika vizuri na hii kaburi haikuwa hivi, ilikuwa kabisa full. Ulikuwa wewe? Ilikuwa mzuri kabisa na msalaba ulikuwa vizuri. Nilikuja hapa hiyo the following day asubuhi. After this nini kuingia ndani, the following morning mimi nilikuwa hapa. Unaona? Na nilikuja nafikiri nilipata watu hapa nikawauliza kuna nini hapa? Wakaniambia kuja uone kijana wenu, maana hapa tunaona hili kaburi limeingia ndani na huu msalaba umechimbika bado kaingia ndani. Hii kigongo ilikuwa ndefu imedidimia na kuna ilikuwa na nyingine pale hata mwanzo hamna kabisa. Unasikia? Pale kuna makaratasi pale yale tulikuwa tumetumbikiza ndani tukifinika. Yako nje kwa saizi. Unaona? So Yes, ni hayo ya historia.
makaratasi.
Hata moja hilo tayari. So kivyangu mimi According to me, mimi nitasema huu mwili hapa ndani hakuna.
na mchanga kabisa.
Okay.
Na kama kuna uwezekano hata kama kufukua tufukue tu.
Ndio penginepo ninasema, lakini kwa kimila ya kikwetu watu wanakimbia haraka kwamba mwili umetolewa. Asikufa ghafla, penginepo yeye hakufa kwa hali nzuri, amekufa kwa niaba ya mchawi. Ndio penginepo huwa mtu akitolewa Pengine mchawi mwenye amemuua
amekuja akachukua mwili. kwa mambo ya uchawi. Amekuja akachukua mwili.
Laini hazikuachwa mchanga. Mimi sitaki kuweka watu roho mbaya. Hata ile miti ambayo huwa tunatandika hivi, unajua kawaida ya kwetu hatuwezi kufinika mwili ukawa na sana mchanga saa hiyo, lakini huwa tunatandika miti hivi hivi, alafu tuweke bati
chini,
kuwekelea tu hapo,
Kafaa kudungwa tu hapo. Kwa hivyo mbao ilikuwa chini kabisa.
Ilikuwa chini
kabisa. Ilikuwa iko juu juu kabisa. Alafu hizi vijiti nazo zilikuwa juu, saa hizi unaona
zimeenda ndani.
Nini kwamba mtu alikuja akatoa, lakini kurejesha hakurejesha vile ilikuwa.
Kwani mwenye maarifa mengine anaweza kuwa na nafasi hata
iko chini.
Ilikuwa imelala hivi, sisi ndio tulirejesha.
Hapo hata tunaona nimeshika hii. Imeingia ndani. Mimi kwamba nirejesha
Ilikuwa ni uwezekano watu wakishikana, si wanatoa mchanga na waangalie kule.
Hakuna.
Okay.
Kutoa sababu watu wakiangalia.
Lakini hiyo sasa kama wenyewe wanaweza kubali.
Acha tuulizane swali. Mwili kutolewa, sisi watu wa kawaida,
si ndio hivyo?
Tukichimba hapa tukiyatafuta mwili tutaupata ama ni mwili ulitolewa kimazingaombwe?
Ukiwa umetolewa na umeenda utakuwa hakuna kitu.
kimazingaombwe
Ukipata penginepo tumepatana kwa roho safi. Tutoe hiyo mchanga halafu tuangalie penginepo ile miti ambayo imetandikiwa karibu ikaenda ndani. Mzazi si ndio huyo ambaye yuko mahututi hata sasa hivi ameletwa na amepatwa na mshtuko mpaka hata ni kama ametoka hospitalini amerudishwa nyumbani. Sasa hii mimi nikifika hapa naona gari nashuka imefika hapa. Kingoje kufika hapa ndio yeye. Hata sasa hivi kuna maombi yanaendelea kule. Watu wengi kule maombi yanaendelea. Ameingia saa hii.
Ndio nimekuja naye sasa hivi. Gari iko pale. Sasa hivi.
Kama mwili umetolewa kimazingaombwe bado mtapata mwili hapa ndani. Lakini ni kiwiliwili tu. Mwili wenyewe utakuwa
umeenda hakuna.
Ukienda umeenda.
Kama umeenda umeenda.
Kama umeenda umeenda. Yani
hata kimacho yangu kabisa ile nimezaliwa nayo. Nikienda ndani hakuna kitu.
Itakuwa hakuna. Kama umetolewa.
Lakini ametolewa na sanduku.
Okay.
Kwa sababu ungekuwa na Sasa ilipotolewa mchango kwa
sasa hiyo ndio rahisi tunasema.
kama pengine vijiti vilikuwa vyembamba pengine.
Ama hiyo hata situshindane. Hata wenye wanasema vijiti zimeenda ndani
Tunaachana hivyo.
Hata zenye mnipigia mfanya chifu hata mzee mwenzangu bila alichoniambia.
Ni chifu afike, tuje tuone kwa pamoja mchanga ufanye nini?
Urudishwe. Lakini sio tu gharama zote hizo
Lakini sasa hayo mengine yamekuwa mazito. Na kama ingelikuwa inakubalika, hapo vijana wote wana nguvu. Tuwe mchanga tuangalie, lakini kwa vile haikubaliki haiwezekani.
Mimi kwanza hata singetaka ati ifukuliwe iangaliwe ndani. Hiyo mahesabu hata mimi nitarudia kama yule kijana ambaye amesema. Hatujakuja hapa ama kuita mtu yoyote hapa. Nimwambie umeitwa na Mapoma, nenda umuite.
No.
Akija hapa nimwambie tunataka kwenda kufukua pale.
Tunataka kufukua mwili. No.
Hakuna mtu nilimuagizia kwa shughuli kama hiyo.
Si hivyo.
Kwa hivyo tumalize kusema hivi, kama kuna lolote subirini ripoti kutoka kwa familia.
Sawa.
Kwa sababu hakuna lolote litaendelea bila kauli ya familia. Kwa hivyo kaeni, mtulie, ngojeni kauli ya familia, mpewe go ahead. Hivyo.
Lakini chifu na nyinyi familia kurudisha mchanga vipi?
Sasa hayo
Wala mwili haupo.
Nayo kama ni mchawi, mwili upo, wacha nikwambie.
Aha.
Upo, mimi nakwambia kama ni mchawi, mwili upo ndani. Utaona mwili, manake yule mchawi aliyefanya hayo alikufanyia vilinge vya kwamba ukibomoa hapo utauona tu. Lakini sio huo mwili.
Sawa, na kama ni uchawi kweli, kama ni uchawi kweli, na twende tupate kuna mwili huko, utajuaje kweli ulitolewa na hii ni mazingaombwe tu?
Sawa, lakini haina
Utajuaje kama wewe binadamu wa kawaida?
Unajua, sijui hapo nitajibu hivi ama nieleweke vibaya ama nieleweke vizuri, lakini ningependa kulijibu hivi. Mimi binafsi yangu siwezi kujua ni mchawi ama ni nani aliyefanya haya. Hiyo ni moja. Pili, nikirudi kwa swali lako, kama ni mambo ya uchawi, wakati hata mchawi anakuja kwako usiku, mara nyingi ni vigumu umuone kwa jicho lako, lakini huwa amekesha pale. Kwa nini? Kama labda ni mambo na uchawi, mimi siwezi kusema ni mtu fulani ama ilikuwa hivi, nieleze jinsi vile ilivyokuwa. Unaona? Kile mimi nilikuwa najaribu kuchangia kuhusiana na vile mwingine alikuwa amesema ni mambo ya uchawi, huenda ni kwamba kama kweli ni mambo ya uchawi, uchawi sahii hata ukibomoa hapa, kama ni uchawi ulifanyika, uamue kufukua, bado utakuta ule mwili uko pale pale, lakini sio mwili wenyewe ule wewe uliweka. Huo ndio uchawi. Maana uchawi mara nyingi ni vilinge.
Labda mimi mniambie hivi, kwa sababu sisi serikali hatujui mambo ya uchawi.
Haujulikani kwa katiba.
Hii kitu imetuleta hapa, tumepata kaburi iko na tofauti na vile ilikuwa.
Ni kweli.
Sawa. Wawili watatu wamesema hapa lazima kuwe kuna kitu imefanyika. Kuna vitu viwili. Kitu ya kwanza, huenda kawa ni mchawi alikuja akatoa mwili akaenda nao, ambako mchawi anatoa kiwiliwili, mwili bado uko pale kulingana na uchawi. Haya, mwingine hapa nikamuuliza akaniambia isije ikawa kama yule kijana wa pale juu, ikapatikana kijana analiwa na mbu huko juu, alitolewa sijui kaburi gani huko juu.
Ilitokea huko.
Alitolewa kabisa hiyo ilifanyika live.
Ilitokea hiyo.
Unasikia? So mimi ni kwamba
Ilifanyika live. Live mpaka akachukuliwa akazikwa tena.
Mambo ya uchawi ni
Mambo ya uchawi, hata serikali
Mambo ya uchawi ni tofauti.
Lakini mambo haikwenda kwa serikali na nini na nini. Sawa? So ndio nasema hivi, kama ni uchawi kweli na kuna wazee hapa, si ndio? Lazima katika ile kaburi ama ile sanduku mtapata tofauti.
Mimi sina hakika, lakini ninatishika tu vile vilivyo. Ni kule kutishika.
Okay.
Nayo kama ni mchawi, mwili upo, wacha nikwambie.
Aha. Ai.
Upo, mimi nakwambia kama ni mchawi. Maanake yule mchawi aliyefanya hayo alikufanyia vilinge vya kwamba ukibomoa hapo utauona tu. Lakini sio huo mwili. Sawa, lakini haina Hatuwezi kuamua hilo unalouliza kwamba ni mtu fulani ndio ataandika statement.
Ni uchawi kweli, kama ni tofauti.
Sawa sawa? Lakini umesema lazima kuwe na mtu wa familia aende akaandikishe nini. Kwa hivyo kama haya yatahusu familia moja kwa moja, ni bora kwa familia. Mimi siko peke yangu, kuna wengine na wengine. Kwa sababu siko peke yangu, kuna wengine na wengine. Tutaketi kama vile unasema, tujadiliane. Tukipata lile jawabu, tutakuhusisha hata wewe kwa mipangilio yote ile, tutakuwa hatua yote tutachukua, tukujulishe, utajulisha na chifu pia, muwe mtaelewa ni nini kinaendelea. Lakini kwa sasa nimesema siwezi kukupa jawabu la moja kwa moja. Naomba tu muda fulani niketi na wenzangu tujadiliane. Hata hawa wazee unasema tutawajumuisha, watusaidie na mawaidha, hiyo sio mbaya. Lakini la moja kwa moja mimi peke yangu sitakupa jawabu.
Sisi hatukuleta issues za kwamba tutafukua mwili, tutafukua kaburi tuangalie kama kuna mwili ama hakuna mwili. Sisi kama familia hatukuleta hizo issues.
Kwanza kile ambacho kimetufanya hatujaripoti polisi ni kwa sababu hatujaketi, na nimekujibu.
Na mambo kama haya hutokea.